Ni wakati wa Simba sasa kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kesho wa Ngao ya Jamii dhidi ya mabingwa watetezi wa taji hili Young Africans, ambao msimu uliopita walipata taji hili kwa kuifunga Simba goli 1-0. Nyuma yangu ni kikosi cha Simba Sports Club kikiendelea kufanya mazoezi kwa uzuri kabisa. Wachezaji wanaonekana kuwa na ari, wakiwa na morali. Niko hapa ninasikia vicheko vyao licha ya kwamba ya kuwa na siku ngumu sana kunako siku hii ya leo. Wametake headline katika vichwa mbalimbali vya habari, lakini jioni hii wachezaji wako hapa wakiwa na ari, morali kwa ajili ya kuhakikisha siku ya kesho wanawapa mashabiki wao furaha ile ambayo wanaistahili. Na kitu pekee cha kuwarejeshea furaha mashabiki wa Simba wanachoamini kwamba ni kuhakikisha kesho kuifunga Young Africans. Mimi ni Teddy Tino, niko hapa na mwenzangu Mhauri Poison Khan kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea story mbalimbali za mchezo huu. Hao ni Simba Sports Club, endelea kuenjoy kuangalia mazoezi hayo. Ripoti za Mpenja TV kutoka viwanja vya nje vya mazoezi katika uwanja huu wa Amani Complex hapa visiwani Zanzibar. Mbele yako ni kikosi cha Simba Sports Club kikifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii siku ya hapo kesho utakaochezwa hapa katika uwanja wa Amani Complex majira yale ya saa 2:30 usiku dhidi ya Young Africans. Huu ni mchezo ambao unakwenda kukutanisha mabingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara Young Africans na mabingwa wa kombe la FA Simba Sports Club. Kama ambavyo unatazama, hao ni wachezaji wa Simba wakiendelea na mazoezi wakionekana katika ari na morali ya hali ya juu. Ni mara nyingine tena wanakwenda kukutana na Young Africans katika mchezo huu wa Ngao ya Jamii. Msimu uliopita walishindwa kufua dafu mbele ya Yanga na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuondoka na taji hilo. Na mtazama hapo striker la dunia, wanamuita mwenyewe Doumbia ama Victor Osimhen kwa uzuri kabisa. Clatous Chama, Yusufu Kagoma na mtazama hapo Anicet Oura na wengine kwa uzuri kabisa wakiendelea na mazoezi hapa, wakina Anthony Mligo kama ambavyo unawatazama na wachezaji wengine wengi wakionekana kuwa tayari kuwa fiti kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Ni mchezo mgumu, wanakwenda kufungua pazia la Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya watani wao Young Africans, na tunafahamu siku hii ya leo haijawa siku nzuri zaidi kwa Simba Sports Club kutokana na taarifa za usajili aliyekuwa mshambuliaji wao ambaye alikuwa anaitumikia Simba kwa mkopo Selemani Mwalimu akitokea kule Wydad Casablanca. Mabosi wameamua bwana Selemani Mwalimu akacheze kwa wapinzani wao Young Africans. Ndicho ambacho kimetokea kuna siku hii ya leo. Tazama nyota hao wa Simba Sports Club, Clatous Chota Chama. Mwisho kabisa anamalizikia Rushine Derek kwa uzuri kabisa, Anicet Oura hapo. Lakini pia mtazama hapo Doumbia striker yuko hapo kwa uzuri kabisa, mshambuliaji ambaye ndio tegemezi pekee kwa Simba Sports Club mpaka hivi sasa. Endelea kufuatilia Mpenja TV, mimi ni Teddy Tino.
Competing against Moja. Isa. Wewe na soje baki ngapi?